Tukaja mpaka hapa kwenye kibini, kulikuwemo dereva pamoja na mwanamke. Kwa hiyo tulivyochungulia wakawa walikuwa hawajafa, ila wamekatika mikono, wamekatika na miguu. Tukafungua kwa juu, waga kuna yale madude yanapitisha hewa kwenye gari. Tukachukua nyundo tukagonga ile nani likakatika. Yule jamaa kudumbukia ndani ili wale tuwaokoe, ikawa imeshindikana kwa sababu mikanda iligoma kufunguka. Kwa hiyo yule jamaa alivyotoka pale akasemaje, inabidi bwana tungepata hata kisu, sawa? Tungepata hata kisu ili tukate ile mikanda hao watu ambao waisha katika miguu, yule dereva na yule mama ambao walikuwa ndani ya gari tuwatoe. Nikasema basi poa, ila hapa inabidi bwana, hii haya ni mafuta, tungeendelea na safari yetu hapa tunaweza tukapata kitu ambacho sio. Akasema bwana, ngoja tuwasaidie bwana, ni binadamu, huwezi kujua wewe utasaidiwa na nani. Akasema sawa. Kwa hiyo tunatokea watu wengine wakawa wanajaribu kufungua kwa huko kwenye tenki, waga kuna ile mifuniko. Mifuniko ya pili ilikuwa haijaanza kuvuja mafuta. Hii ya pili ya huku mwanzoni ndio ilikuwa inavuja mafuta. Kwa hiyo watu wakawa wamekusanyika wengi, wanahangaika jinsi gani ya kufungua ile mifuniko ile iliyobaki. Walivyofanikiwa kuifungua ndio mafuta yakatapakaa mengi, yani kama vile umeachia bahari imeachia maji fulani hivi. Kwa hiyo ndio mafuta yalivyotoka. Kwa hiyo ika nani mafuta pale kwa nani, umeona kulikuwa na vibanda vya mama ntilie wanapika. Sawa. Kwa hiyo mafuta yalivyomwagika yakafika pale ndio moto ukalipuka. Kipindi hicho mimi na yule jamaa tunatoka, pikipiki yangu ilikuwa pale hivi. Ndio maeneo ya tukio pale chini pale.
Maeneo ya tukio hapo.
Ndio ile jamaa tunataka apande pikipiki tufanyeje? Tukachukue kisu tuje tukate ile mikanda watu wafanyeje? Tuwatoe wale dereva na yule mama. Ile kitendo tunafika pale ndio moto ulivyo, mafuta yalivyofika pale kwa mama ntilie ndio moto, yani kitendo cha sekunde 5 hivi. Maeneo yote yalikuwa ishazingirwa na moto. Mimi kupiga macho moto ushaanza, ushafika kwenye tairi ya pikipiki. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nikaruka. Nikakimbia.
Ukaacha pikipiki.
Nikaacha pikipiki. Na ile jamaa niliyekuwa nimembeba yule, ile kwenye kuruka akadondokea kwenye dimbwi la mafuta pale. Kwa hiyo yeye akaungua pale na pikipiki yangu ikaungua pale yote.
Kwa hiyo huyu jamaa humfahamu vizuri.
Jamaa yule sikumfahamu kwa sababu nilimpakia pale njiani, akasema bwana nipeleke 88 pale. Kwa hiyo tunakuja, yani tunakunja ile kona hivi tupite hii njia hii kuelekea 88, tunakuja ndo na ajali inatokea hapo.
Hebu niambie kitu gani hasa unafikiri kimesababisha watu wengi kufariki? Ni wingi wa watu kuja hapa au kwa sababu moto litapakaa sehemu kubwa?
Watu wengi wamekufa kwa sababu moto okay. Watu wengi wamekufa wengi kwa sababu moto uliwazingira ukaweka katikati. Sawa, kwa sababu mafuta yalikuwa yanamwagika yenyewe yanafuata ile mifereji ya mafuta, yani ilivyokuwa mafuta yanatembea. Kwa hiyo watu wengi wakanani, sawa, wakafa kwa ajili moto uliwafanyaje? Uliwazunguka. Kwa hiyo moto ulivyowazunguka mtu hana sehemu ya kukimbilia. Kwa mfano mimi nilivyokimbia, kuna wengine walikimbia wakiwa wanawaka moto mpaka kule chini kule. Watu wanawaka moto, ndo ikawa imetokea nani, gari la polisi, sawa, kwa kule chini. Ndo kawa wanaokota wale watu ambao walikuwa wengine waishaungua nguo nini, wengine walikuwa wengine wamekufa kwa kule ambao walikimbia wakafia pale njiani, wengine bado hawajafa, wanasema nisaidie. Ndio hivyo.
Pole sana. Pengine kitu gani ambacho tumejifunza kutokana na tukio hili ambalo sote tumesononeka sana?
Asante. Kitu ambacho tumejifunza ni ikitokea haya ajali za matenki au matenki haya yanayobeba mafuta, petroli au nani, petroli au diesel, sawa, inabidi tusogee karibu.
Asante sana. Mtazamaji wa TBC, ndio hivyo tena, hiyo shughuli imeshaanza, wataalamu wameshafunga lile gari kama mnavyoona, ili kuweza kuliinua gari hili, na kuliinua gari hili itakuwa ndio hitimisho la zoezi hili hapa. Lakini kama nilivyosema awali ni kwamba lengo hapa ni kwamba kwa kuliinua gari hili bila shaka wataangalia wataalamu hapa kama je, kuna miili ya watu hapa chini au hakuna miili hiyo, mabaki yake. Na pili, kujiridhisha kwamba hakuna mafuta yaliyobakia katika matenki haya. Kubakia kwa mafuta katika matenki haya tafsiri yake ni ndogo tu kwamba kutatokea mlipuko mwingine, jambo ambalo hakuna anayelisubiri. Kwa hiyo wataalamu wamefika hapa kuliinua hili gari na kuliondoa katika eneo hili ili kuweka usalama mzuri. Na kama mnavyoshuhudia hapa, gari hilo maalum kabisa linafanya kazi hiyo, na wataalamu hapa kutoka majeshi mbalimbali. Kuna jeshi la polisi, kuna jeshi la magereza, kuna jeshi la zimamoto, wataalamu wa jeshi la kujenga taifa, JKT, Timu nzima iko hapa na wenzetu wanaoshughulika na masuala ya huduma ya kwanza. Naam, hilo gari linainuliwa sasa kusogezwa, kutenganishwa kati ya eneo la mbele la gari na matenki yale ambayo yamebeba mafuta. Ukiangalia kwa mbali pale chini, unaweza kuona mafuta yale yanachiririka au yanatiririka kutoka kwenye lile tenki, kuonyesha dhahiri kwamba ndani mle bado mafuta yanaendelea kutoka, lakini hii haitaleta madhara kama tunavyo wengine wanavyofikiria, kwa sababu tayari kuna utaalamu unatumika pale kufanya cheche zozote zisiweze kusogea katika eneo hili. Kwa hiyo bado kunaendelea na zoezi hili la kuondoa mabaki ya gari kutoka eneo hili la tukio. Mtazamaji, kwa kweli ni simanzi kubwa, ni simanzi kubwa kwa Watanzania siku hii ya leo. Tumefika katika maeneo mbalimbali, tumeongea na viongozi mbalimbali, lakini wanachosisitiza ni kwamba wananchi wachukue tahadhari yanapotokea majanga kama haya, kwa sababu leo hii wakati nikizungumza nawe mtazamaji, wenzetu 60 wamepoteza maisha katika eneo hili. Tunaambiwa 70 wameumia, ni majeruhi, lakini mbaya zaidi 40 kati ya hao 70 hali zao si nzuri, wengine wakipatiwa matibabu katika hospitali ya mkoa wa Morogoro ambayo ni hospitali ya rufaa, lakini wengine wakikimbizwa katika hospitali kubwa zaidi, kwa maana hospitali ya taifa ya Muhimbili. Cha kufurahisha ni kwamba madaktari kutoka hospitali ya taifa ya Muhimbili wameshafika katika hospitali ya taifa, hospitali ya rufaa ya Morogoro, wakishirikiana na ndugu zetu kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania wa upande wa tiba. Naam, zoezi linaendelea. Wataalamu hapa wanajaribu kufunga haya mabaki wayatoe hapa, na ni kitu ambacho wananchi wengi wanakishuhudia hapa, kuona hatima ya hiki ambacho kinachofanyika hapa. Nikukumbushe tu, ajali hii imetokea saa 1:30 asubuhi, milango ya saa 1:30 mpaka saa 2 asubuhi. Gari hili ambalo naliona haya mabaki lilikuwa likitoka jijini Dar es Salaam likielekea upande huu ambako kamanda wa polisi anayeshughulika na masuala ya operation na mafunzo, huyu ni kamishna Sabasi, anasema kwamba bado haijajulikana kwamba gari hili lilikuwa likielekea Iringa au Dodoma. Wote hawa wanasema kwamba kuna tume maalum itaundwa ili kuweza kuchunguza nini kimetokea. Kuna hadithi nyingi kwamba gari hii ilipokuwa ikitoka Dar es Salaam, ilipofika maeneo haya, kuna bodaboda ilikatisha barabara. Wengine wakisema inawezekana si bodaboda, kulikuwa na bajaji ilikatisha barabara. Lakini yote kwa yote, dereva huyu akajitahidi kukwepa hiyo gari, kukwepa hilo daladala, akajitahidi kukwepa hiyo bajaji, kumradhi. Lakini katika hali ya kukwepa, gari hii inatajwa kwamba ilikuwa katika mwendo kasi, ikaingia bondeni na kuparamia miti, na ndipo wananchi sasa wakakimbilia hapa kuweza kupata mafuta kutoka hapa, na ndipo hali hiyo ikatokea, wananchi zaidi ya 60 wamepoteza maisha. Zoezi inaendelea hapa, zoezi inaendelea, na nikukumbushe tu kwamba ni matangazo ya moja kwa moja yanayoonekana kupitia TBC, matangazo mubashara, wakati zoezi hili likiendelea la kutoa mabaki ya gari hili la mafuta ambalo limepoteza ndugu zetu wengi sana. Pengine niseme tu kwamba hili ni funzo kama viongozi wetu walivyosema. Ni hivi muda mfupi uliopita tulikuwa tukiongea na waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu Mheshimiwa Jenista Mhagama, ametoa wito maalum kwa wananchi kwamba kwa kweli tupate funzo kwa hili lililotokea, kwamba yanapotokea matukio kama haya, gari la mafuta limeanguka, basi si vyema wananchi wakaenda katika maeneo hayo wakaanza kuchukua mafuta na kadhalika, si jambo la kistaarabu. Lakini baya zaidi ni kwamba tukio hili lingeweza kuepukika kama wananchi wangechukua tahadhari ya kutosha ili kuweza kunusuru hali hii iliyotokea. Kwa ujumla naweza kusema tu kwamba kuna ulinzi wa kutosha eneo hili, kuna ulinzi wa kutosha katika eneo hili. Jeshi la Wananchi wa Tanzania wako hapa katika eneo zima hili, wamelizingira, na kama zinaonekana fito za kipolisi, zote hizi lengo lake ni kuhakikisha kwamba uchunguzi utakaofanywa na kamati maalum uweze kubaini kitu gani hasa kilichosababisha haya ambayo tunayazungumza hivi sasa.
Lakini pili, kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa salama kutokana na mabaki haya ambayo yamebakia hapa, wasije wananchi wakaja hapa wakapata janga jingine, na inaweza kuwa athari kubwa zaidi ikajitokeza baada hii iliyotokea. Bado wataalamu wanaangalia jinsi gani, mkiangalia kwa mbali pale unaona wanamwaga maji. Bila shaka ile ni aina ya utaalamu, ambayo inatokea hapa, kwamba wanamwaga maji taratibu ili kuweza kuzuia kama isije ikatokea kitu ambacho kisicho cha kawaida. Mtazamaji, kwa kweli naweza kusema tu kwamba siku ya majonzi makubwa, tumefika katika maeneo mbalimbali ya mji wa Dodoma, mji wa Morogoro. Tumefika katika maeneo mbalimbali ya mji wa Morogoro. Ukizungumza na wananchi unaonekana na simanzi kubwa. Tumefika katika maeneo ya hospitali ambayo bila shaka tunapata taarifa bado kuna majonzi makubwa. Mji kama huu na hasa kitongoji hiki kupoteza watu 60 si jambo dogo.